Kulingana na mrengo wa PNU, uchaguzi huo haukutekelezwa kikamilifu kwani katibu mkuu wa baraza la jiji Philip Kisia hakuhusika katika uchaguzi huo kama ilivyo kisheria. Mrengo wa ODM nao ulitaja uchaguzi huo kama ushindi kwao.
Your Worship, on behalf of the 47, I propose and table the list.
Hali ya sintofahamu ilitanda katika baraza la jiji pale pande mbili za ODM na ile ya PNU waliposhindwa kukubaliana jinsi ya kugawa viti hivyo. Uchaguzi huo ulichukua takriban dakika 20 kabla ya vurugu kuzuka. Kisa na maana kupigania viti vinne vinavyosimamia kamati maalum na vilivyo na utata.
Is the height of impunity, which we are trying to avoid in this council, because we wanted to vote each member democratically, because members had decided on the chairman and of various committees within their own arrangements.
Hapo awali madiwani hao waliweza kukubaliana kupiga kura siku ya leo, lakini shughuli hiyo iliweza kukumbwa na utata ambao uliweza kusababisha vurugu kati ya pande zote hasimu. Waziri Mkuu Raila Odinga aliwataka madiwani kutoka upande wa ODM kukubali kutoa viti vya kamati mbili maalum kati ya nne walizonazo kwa wenzao wa PNU, lakini haya hayakuweza kufanyika. Kila upande ulitaka kuonyesha wenzao kifua.
Na ni siku ya Sunday. Na juzi aliiba kaburi. Sisi hatuwezi ogopa yeye.
The same pain they are feeling is what we felt when Raila was denied his victory.
How have you benefited?
Na baada ya haya, upande wa PNU unatishia kufanya maandamano hapo kesho katika afisi ya Waziri Mkuu Raila Odinga iwapo katibu wa jiji Philip Kisia hatatupilia mbali matokeo ya uchaguzi wa leo na kurekebisha jinsi ya kupiga kura. Mohamed Mahmud, Citizen Nipashe, Nairobi.